Karibu sana kwenye Campus Vibes, na sasa hivi ndo ile time ambayo ilikuwa inasubiriwa sana, unajua, karibia na kila mtu kupiga story na Simi, kujua what's popping, ni vitu gani ambavyo tutapigia story na vitu kama hivyo. Kama ujui ni kwamba Simi ameachia wimbo wake mpya, unajua joint ambayo inaitwa No Longer Beneficial, na before hajaachia wimbo wake ambao alikuwa anafanya vizuri unaitwa Duduke, unajua ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah. Beneficial. Yeah.
So Duduke iliachiwa wakati akiwa ni mjamzito, si ndio? Yama, na sasa hivi kajifungua, amekuja na joint nyingine ambayo inaitwa No Longer Beneficial.
Sasa hivi tayari.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana. Simi kila mtu anamjua kwa namna yake, au vipi? Eh? So ni msanii, watu wengine wanasema ni producer, wengine wanasema ni nani. So kila mtu anamsema vile anavyojua yeye.
Yeah.
Tunataka tusikie direct kutoka kwa Simi mwenyewe, yeye ni nani, ni msanii wa aina gani, ana uwezo wa kufanya vitu gani na vitu gani, alafu ndo tuamini kitu ambacho anakisema yeye mwenyewe. So Simi, welcome to the show and this is Campus Vibe. You have been categorized, named like you are one of Nigerian's most acclaimed singer, songwriter. But how do you describe yourself as an artist? How do you describe yourself? Ni jinsi gani ambavyo anajidescribe yeye kama yeye ni msanii wa namna gani? Ni vile ambavyo watu wengine wanasema Simi yupo, au kuna utofauti? Yeye anaweza kusema kitu gani juu ya aina gani ya msanii ambayo Simi yeye ni yupo, au vipi eh?
Yeah.
So how do you describe yourself, Simi, as an artist?
I describe myself as a singer, songwriter, sound engineer, producer, and I'm from Nigeria. I sing Afro pop music, Afro soul, and very recently R&B.
Sijui umenisoma eh?
So R&B kwa mbalimbali hivi.
Yeah man.
Sema nimeshtuka, nasikia mpaka ma sound engineer.
Sound engineer na nini?
Wewe.
Yeah man.
Bwana, kali hiyo. Man, Simi, before releasing No Longer Beneficial, you blessed us with Duduke, and it was a global smash hit. And it also got a massive TikTok impression.
Yeah.
Now, I want to know from Simi herself, did you expect this? And your reaction after seeing this TikTok impression and the views on YouTube. Did you expect this, Simi?
As you already know, Duduke is a very, very personal song. But to be honest, I don't think I expected the kind of feedback that I got on the song. It completely blew my mind. Till today, I'm still reeling from the response that the song got. I just wanted to tell my heart how I was feeling about my baby that I was expecting, and the way people absorbed that or connected to that really completely blew my mind. And I'm so glad for the opportunity to be able to do what I love and express my feelings through my art and have people love it the way that they do.
Of course that's a good thing hiyo, unajua.
Yeah. Kabisa.
Kitu kizuri sana kufanya kitu ambacho unajisikia kufanya, kitu ambacho unatamani pia kwa watu wengine wakione kutoka kwako na vitu kama hivyo.
Yeah.
So that's a good thing, that's a good feeling, unajua.
Kabisa.
Yeah.
Nimependa zaidi anasema alifanya Duduke kwa sababu ya moment ambayo alikuwa anaipitia. Unajua moment ya kutarajia kitu, kwa akaifanya kujaribu kuelezea hisia zake.
Yeah.
So ye mwenyewe pia hakutegemea kuona kitu ambacho kimetokea. Mwisho wa siku watu wameipokea vizuri, na huko TikTok wajawazito uwe waambie kitu na Duduke.
Sasa hiyo ni Duduke ambayo alikuwa ni mjamzito, lakini joint yake mpya No Longer Beneficial ameiachia, ni wimbo ambao ukiusikiliza kuna mapenzi mengi sana.
True that.
Unasoma ndio content kabisa ya wimbo.
Kabisa.
So tutaka kujua ni kitu gani ambacho kilimuinspire labda mpaka kuandika wimbo wa mapenzi, wakati tungetegemea labda aandike wimbo kuhusu mtoto, unajua, na vitu kama hivyo.
Yeah.
So Simi, you have just released a brand new song, No Longer Beneficial, which tackles a relatable theme in relationship. So we just want to know what is the inspiration behind it? You know, kitu gani ambacho kilimfanya Simi afanye wimbo wa namna hiyo? What was the inspiration behind it, Simi?
Why No Longer Beneficial was simply that I wanted to tell a story from a girl's perspective about wanting to just chill and have a simple, no strings attached relationship
Yeah.
Yeah.
and having the other person want more and you don't want the same thing that they want. And so you want out. It's pretty simple. I thought it would be interesting, especially since it's not something that I would normally write.
Okay.
Man.
So ni wimbo ambao unajua watoto wa kike wana vitu vyao pia na wenyewe. You know?
So acha wazungumze.
Yeah man.
Nakubali. Lakini pia ukisikiliza hii joint mpya ya Simi No Longer Beneficial, utagundua kwamba imekuja kuleta kama rebirth ya ile sound ya Simi ambayo kimsingi tulikuwa tumeizoea kwa muda mrefu sana.
Of course, ya muda mrefu sana.
So yeah, mimi nataka nijue kutoka kwa Simi, what really inspired this shift considering that you have been in the game for more than 10 years now?
Actually, I've done some R&B in the past, but that was before I started to do mainstream music. So sometime last year, my husband just looked at me and was like, babe, how about you do an R&B project? And I was a bit hesitant at first because people don't really hear me do R&B. So I wasn't sure how people were going to take it. But the thing is, you have to always try and evolve and try new things. And I got really excited, and that's why we have Restless 2 today. It was deliberate and intentional, the shift in the sound. It's not like it's permanent, where I'm not going to do anything I've done before. It's just me exploring new sides of me as an artist.
Okay, so kitu ambacho tuta expect kusikia kila siku kutoka kwa Simi kumbe.
Man. Yeah. Hizo shift hizo.
Ameamua tu kuonesha watu kwamba yo, naweza nikafanya vitu vyote ambavyo nilikuwa nafanya before hata sijatoka. So anaelezea ni jinsi gani ambavyo before ajawa Simi huyu ambaye tunamjua, unajua alikuwa anafanya hizo aina za nyimbo kama ambavyo Gray anasema, kama vile ameshift kahamia kwenye yule Simi ambaye alikuwaga zamani, unanisoma?
Yeah, man.
Na kama mtu ambaye umefuatilia mziki wa Simi, kama ulifuatilia Simi yule wa zamani, alikuwa na sound yake fulani hivi tofauti, unansoma sijui na vitu kama hivyo.
Kuna muda anachanganya na kilugha. Yeah.
So kabadilisha na ni kuwaonesha tu kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vingi tofauti tofauti, si ndio?
Kabisa.
So Simi ni mtu ambaye kafanya vitu vingi sana, na kwa mtu ambaye anamfuatilia Simi mpaka sasa hivi ana karibia albums au EP 4, tatu, I mean, tatu ambazo ameziachia officially kabisa, au vipi eh? Na nimefanikiwa pia kupata ile story ambazo watu wanapiga kuhusu Simi ni kwamba alikuwa mbioni kuachia EP na EP ilibidi iwe released leo.
Yeah.
Sijui umesoma eh? Kwa tatu tusikie kutoka kwake, kutoka kwa Simi mwenyewe, ni namna gani EP yake ameiandaa production wise, watu gani ambao wamehusika kwenye production na inspiration pia ya kuamua kufanya EP na vitu kama hivyo, au vipi?
Yeah, man. Yeah.
With the release of No Longer Beneficial, you have also announced the release of your forthcoming EP, Restless 2, out on October 2nd, of which is today, you know what I mean? So how was the journey in its production and inspiration behind the songs in this EP, extended playlist? How was the journey, Simi?
I worked solely with two producers on this EP, Cess the Problem Kid and Oscar, who has been my producer from the beginning of my mainstream career. And it's really exciting. I like to work with people that I have synergy with, people that understand me. It makes my job easier because I'm sort of like a control freak about my music. So I know what I want to hear. I love the way that it all came together.
Yeah.
I told them my vision and everyone was on the same page. I don't think I would have had it any other way.
Of course, man. Hamna kitu kizuri kama kufanya kazi na watu ambao umewazoea, watu ambao wanajua Gray unataka kitu gani.
Man. Yeah.
Unajua, Simi anakuambia ni mtu ambaye haachi tu ngoma yake itoke hivi hivi. Ni mtu ambaye ana vigingi vingi sana, ili mradi ngoma iwe kali, unajua?
So, ushasikia sound engineer.
Yeah, man. Kwa hiyo
Manake kuna vitu vingi sana ambavyo mwenyewe masikio tu akisikia naona hii mbona ni uchafu, inabidi utoe sasa hivi.
yeah, man.
Tuko na Simi humu ndani na umemsikia hapo kwa ufupi alikuwa akizungumzia pia EP yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Restless 2, sio?
Restless 2, yeah.
Mimi nataka nifahamu kutoka kwa Simi, should we expect any collabos in Restless 2? Hebu atuambie ama tusikie kutoka kwake kabisa.
Kama tutapata collaboration yoyote ile.
Collabo, collabo.
There are 3 collaborations on the EP. I can tell you 2 of them. One of them is Miss Banks and one of them is World.
Yeah.
And they came through, they killed it. Everything was just amazing as soon as I heard it. And I'm really excited to see how people are going to respond to the features because I've never had them on any of my songs before and vice versa.
Man.
So I'm excited to see how that goes.
Yo, so Simi ametukazia kututajia kolabo zote tatu.
Amekazi.
Ana kolabo tatu lakini mbili ndo katajia. Moja ni producer ambaye kafanya naye, lakini moja ni Ward. By the way, Ward anafanya vizuri sana kwa Tanzania.
Yeah.
By the way, Ward is doing good in Tanzania too with his joint Lembe Lembe.
We, mamba lamba, it's okay.
Yeah, ngoma yake inaitwa Mad, lakini kwa Bongo tunaita Lambalamba Usiogope, yani vitu kibao, si unajua?
Yeah.
Ni bonge moja ya joint by the way, ni ngoma kali sana. Sasa Duduke ni ngoma ambayo Simi aliitoa wakati ni mjamzito, si ndio? Baada ya kujifungua kaachia wimbo wake mpya unaitwa No Longer Beneficial. Mimi nataka nimrudishe nyuma Simi kwenye Duduke kwa sababu Duduke ilikuwa ni kuhusu ujauzito wake na sasa hivi kajifungua.
Yeah.
Nataka nijue kwanza Ana ujumbe gani kwa mtoto wake ambaye amejifungua? Lakini pia mtoto wake jina lake ni nani? Kwa sababu tusije kuwa tumesikia tu jina lake, I mean wimbo Duduke ni kwa ajili ya mtoto na vitu kama hivyo, afu hatujui mtoto wake anaitwa nani, wala hatujui ni kitu gani ambacho labda anawish kwa mtoto wake kitokee na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah, man.
So Simi, since now you have a new baby now, you are the new mom in town now, you know, Abi. So we would like to know, do you have any message to your new child? And we would like to know her name. What's her name? And what message do you have for your child, Simi?
Yes, I am a new mom. The one thing I will say that my daughter had to do with the EP was I was pregnant with her while I was recording the EP. I didn't feel very good because I had morning sickness, like I said. But I think that being able to work through that, even while I was pregnant, is going to be like an interesting story to tell her. Also, just, knowing that I have someone else to take care of and be there for inspires me to want to do more and find out more so I can tell her in the future and say, oh baby, look what mommy did for you. And I know you can do whatever you put your mind to. My baby's name is Adejare. We call her Deja. And what I would like to say, at least in public anyway, is I love you and there's nothing in the world I wouldn't do to show you.
Yeah.
That's good, yo.
Man.
Unajua.
So bidada anaitwa Adija.
Yeah.
Sema hilo jina alivyolitamka tamka du.
Adeje, but we call her Deja, you know.
Man.
So it's good name, by the way. That's Nigerian name. In Tanzania, we call it Adija, yeah?
Kabisa. Yeah.
Yeah, Adija.
Hadija. Alafu alikuwa mke wa Mtume nadhani, eh?
Yeah, Mtume Muhammad.
Kitu poa sana. So katika EP hiyo mpya ya Simi itakuwa released kwanza katika platform moja inaitwa Platoon, ambayo hii ndo lebo yake ambayo hivi karibuni pia ndo amesign hiyo deal.
Yeah, by the way, ndo lebo yake pia. I mean, yeah.
Sasa mimi nataka nifahamu kutoka kwa Simi. Tell us about this, I mean your EP being released on this platform Platoon, and how are these influenced your career wise?
As an artist, yo.
Yeah, man.
Working with Platoon on this EP has been such an amazing experience because they're very hands-on.
Yeah.
They do the work plus more, and I have really had no reason to worry, which is not something that you say about a lot of relationships. So I'm really excited for the collaborations we have in the future. It's also helped me as an artist in that the things I've learned from them as well, my team and I. I'm just really excited to have come this far, and I look forward to doing more.
Wow, congratulations, congratulations. Kila laheri kwa Simi kwa sababu ni lebo ambayo anatamani kufanya nao makubwa na so far wameshamfanyia makubwa pia kwenye kazi zake na Rest hii EP yake mpya ambayo ameiachia leo pia, Rest Rest 2 ni EP ambayo imetoka pia chini ya lebo yake mpya Platoon, yeah man, na hiyo joint pia ya No Longer Beneficial imetoka chini ya Platoon label.
Yeah. Platoon.
Kwa hiyo anawish kufanya nao vitu vikubwa sana and we wish her all the best with a new label. So tunataka tujue sasa swali letu la kila msanii ambaye tunafanya naye interview kutoka nje ya Tanzania, as long as anakuwa anafanya vizuri, inabidi tumuulize hili swali.
True that.
Unajua ni msanii gani kutoka Tanzania ambaye Simi angetamani sana kufanya naye kolabo, lakini sio kutamani tu kufanya naye kolabo, kwa nini afanya naye kolabo?
Yeah.
Yani akisema natamani kufanya kolabo na Gray, kwa nini Gray?
Yeah.
Umesoma, eh? So we would like to know, Simi, is there any artist you wish to collaborate with in the foreseeable future in Tanzania, and why would you like to collaborate with?
Kabisa.
I would love to work with Vanessa. I've actually done something with Diamond, but nothing that's out yet.
Ha!
Alikiba is also really amazing. I think that Tanzanian artists are really talented and I'm excited to collaborate.
Oh yeah.
Of course they are. Of course.
Ni kweli they are talented, right?
Yeah, man.
So Simi unafanya vizuri sana sasa hivi East Africa na hasa Tanzania. What message do you have for your East African fans right now?
Incredible fans in East Africa, especially Tanzania, I want to say thank you for your support. Thank you for rooting for me and for supporting my music, for listening and sharing. My intention is to continually make great music for you to enjoy and listen to and just be a part of. Thank you so much again. I look forward to coming to Tanzania as soon as I can. I love you and stay blessed.
Man, we love you too.
Wow. We love you too, Simi, and you are most welcome, warmly welcome in Tanzania.
By the way, your music is doing so good in here, you know?
Yeah, man.
Yeah, man. Mziki wa Simi unafanya vizuri sana Tanzania. Asante sana kwa Simi. Thank you to everybody ambaye amesikiliza interview. Of course, najua kuna vitu vingi sana ambavyo umevijua kutoka kwa Simi, unajua na vitu kama hivyo. So tulimuuliza ni msanii gani ambaye angependa kufanya naye kazi. I think umesikia. Vanessa Mdee ni mtu ambaye anatakiwa sana kwenye game, by the way, unajua?
Anatajwa we.
So si ndio, Vanessa Mdee inabidi urudi kwenye game.
Afu yeye anatutishia ameacha namna gani?
Simi amekutaja kama msanii ambaye anatamani kufanya naye joint, kufanya naye ngoma. Lakini juzi tulikuwa tunapiga interview King 98 pia, yeah, kutoka Zimbabwe.
King 98.
Naye anatamani sana kufanya interview na Vanessa Mdee. Umesikia pia anasema ana kitu amefanya na Diamond, kuna joint ameshafanya lakini hajajua kwa nini hajatoka hadi leo. That means walifanya ni ya Diamond, si ndio?
Sasa mpaka hapo inaonekana kabisa hiyo ngoma umiliki wake ni wa bwana Diamond.
Diamond, kwa hadi yeye aamue kuutoa.
True that.
Kuna ngoma pia ambayo anatamani pia kufanya kazi na wasanii wengi wa Tanzania kwa sababu anaamini wana vipaji vikubwa, ila anasema anapenda sana melody ya Alikiba na angetamani kufanya naye kitu. Kwa hiyo ni kitu poa sana. Of course hilo ni swali ambalo inabidi ulitegemee, sisi tutauliza msanii yoyote atakayekuja campus ambaye anatokea nje ya Tanzania, lazima tujue pia ni msanii gani ambaye angetamani kufanya naye kazi na kwa nini, si ndio? And I think ndo kitu ambacho Watanzania wengi pia waga wanapenda kujua kutoka kwa wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya Tanzania kutoka nje, si ndio?
Yeah.
So it is what it is, yo.